Well, mambo yanakwendaje? Natumaini unaendelea poa kabisa na weekend yako ilienda safi kabisa. Nikukaribishe basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako pendwa. Ikiwa kama kawaida lengo kubwa ni kuhakikisha unapata mambo kadha wa kadha ambayo yanakuwa yamejiri kwenye mitandao ya kijamii, kuzungumzwa sana, kutrend ama kumake headline. Sasa mambo ni mengi, lakini kubwa zaidi lililonisogeza hapa right now ni namna fulani ya kukushirikisha habari ya kusikitisha kidogo. Ni pigo kwa Wema team ama Wema lovers, lakini zaidi kwa Wema Sepetu mwenyewe kwa kumpoteza mpendwa wao ama kipenzi chake Wema Sepetu ambaye alikuwa anampambania kila kukicha. Unajua ule utimu, I can say ni kwamba kuna wale watu ambao huwa wanajitoa sana, yani wana sacrifice maisha yao kwa ajili ya upendo wao tu waliokuwa nao kwa mtu fulani. Tunaona mastaa wengi sana huwa wana wale lovers, yani wana zile team, mbali na mahaters, wana wale lovers ambao wanawapigania sana kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingi utakuta mwingine amejiandika Diamond Platnumz lakini sio original. Utamkuta mwingine amejiandika Zari, kuna Zari ana Zari vile vile na Zari Nation, Zari Daily, sijui Zari nini. Kwa hizo zote ni kama ni watu ambao wamefungua page, ni kama mashabiki wa Zari. Na Wema vile vile alikuwa na utimu mkubwa sana, ama alikuwa na mashabiki wengi sana ambao walijitoa katika kuhakikisha Wema Sepetu anapendwa, Wema Sepetu mambo yake yanaenda vizuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa mmoja wao ndiye aliyefariki na alikuwa alikuwa mtu ambaye kweli kabisa alikuwa anampenda Wema sana, na yeye inasemekana alikuwa anaishi huko Kenya, ila issue zake nyingi alikuwa anazifanyia TZ. Kwa hiyo hata hapa TZ pia alikuwa na makazi yake, ambapo inasemekana alikuwa huko Mbeya. Amefariki siku ya jana, ndo hizo habari zilianza kutrendi. Na alianza kuumwa karibia wiki mbili zilizopita, na wanasema sababu ilikuwa ni katika harakati za kujifungua. Alikuwa ni mjamzito, sema mimba yake ilikuwa imetunga nje ya kizazi, kwa hiyo wakaamua kumuingiza theater kwa ajili ya operation. Baada ya operation, huyo mwanadada anayefahamika kwa jina la Golda hakuamka tena, wakamkimbiza hospitali kubwa ya Mbeya, akawa ICU for 2 weeks, lakini jana Mungu alimpenda zaidi ndo akamchukua. Ina maana kifo kilimkuta jana akiwa Mbeya ICU, lakini sababu ya kifo chake ni kwamba mimba yake ilitunga nje ya kizazi. Sasa ilibidi wamuingize theater kwa ajili ya operation. Sasa operation ilifanyikiwa, lakini hakuweza kuamka. Haya mambo haya jamani ya uzazi, mtu mpaka kunanilia kujifungua salama ana kila sababu ya kumshukuru Mungu, la watu wote pia wanaomfahamu ana kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu unaweza ona mtu anaingia leba anatoka tuna mtoto, lakini kuna vitu vingi sana huwa vinatokea kule ambavyo of course hatuvifahamu. Kwa hiyo issue kubwa ndio hiyo, timu Wema imepata pigo kubwa sana kwa kumpoteza Golda, ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafight sana kwa Wema Sepetu. Lakini mbaya zaidi, Wema Sepetu amethibitisha mwenyewe kwamba hakuwahi kumuona. Ni kitu ambacho watu wamekisikitikia sana. Inakuwaje wewe, kuna watu ambao kweli kabisa unajua ni malovers, yani ni lovers kwako, unajua kabisa ni timu ambao wanakufuatilia, wanapigania maisha yako, alafu hujawahi kuandaa event hata siku moja kukutana nao. Huyu Wema Sepetu ameposti picha ya mshumaa kwenye Instagram page yake, then akaandika, I must say I am broken hearted, never have we met, but I will forever be grateful for the love you showed me. RIP Golda. Akamtagi pale jina ambalo alikuwa anatumia Instagram page yake, alikuwa anatumia Z underscore Eliminat 3D ndo jina ambalo alikuwa anatumia Instagram huyo marehemu Golda, lakini jina lake maarufu ni Golda. Kwa hiyo Wema Sepetu anasema ameumia, yani moyo wake kama umepata jeraha hivi, na akasema never have we met, yani ni kwamba hatukuwahi kuonana, lakini daima kuwa grateful for the love he showed, yani alikuwa anafurahia ule upendo ambao aliwahi kumuonyesha. Sasa huu watu wengine wanasema huu ni upendo wa kinafiki. Inakuwaje wewe hujawahi kumuona, hujawahi kukutana tena na mashabiki zako? Leo hii amefariki ndo unaona umuhimu wake, pengine hata haukuwahi kucomment wala kulike katika page yake ambayo hata wewe alikuwa anakuposti, haukuwahi hata siku moja kuachia comment yako kwake. Nimeona wengi sana wamecomment kwenye hiyo post ya Wema Sepetu. Kuna huyu mmoja anajiita Maibu Wema Sepetu, naye alikuwa ni timu Wema, yani alikuwa naye ni dam dam kabisa kwa Wema Sepetu. Ameonyesha yeye kuumia, yani ni kwamba kaona kwake huu timu hauna faida yoyote, kwa sababu ni sawa tuna utimu lakini hatutambui habari ya kesho imekuwaje. Najua watu wamejipangaje kuhusiana na kifo, kwa sababu haya mambo ya utimu kusema kweli hapa watakaoumia zaidi, sawa wamepata ile pigo ni timu Wema, lakini kuna wale ambao watakaofurahi waliokuwa hawapendi mafanikio ya Wema, sidhani kama wataumia, ni kwamba watazidi kufurahi kwa sababu Wema Sepetu imepoteza mfuasi. Did you see? Kwa hiyo hata katika kumwenzi, kumwombea mwenzao inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu hawakuwa na utimu na walikuwa wanamchukia Wema Sepetu. Light kama huyo Goda angekuwa hana utimu wowote, angekuwa ni maarufu tu wa kawaida, sidhani kama watu wangeacha kumia, ila kuna wengine kabisa wamefurahishwa na ambao walikuwa sio timu Wema Sepetu. Huyu hapa ameandika comment kubwa sana akasema, ouch, so painful, rest is my teammate. Da, mimi hadi leo sijamsahau mama Pekupeku. Watu wanaposema tumeokoka ndio unamaanisha hivi. Sorry to say this. Ninawapigania watu ambao hawatutambui na hawana habari na sisi. Je, tumejipangaje? Tutawaambia nini malaika huko tuendapo? I love my life right now kwa sababu kuna kesho mbele yetu. Nilikuwa na adui wengi, nataka wanisahau na waniongelee vizuri. Hata ikitokea leo nimedondoka, nani alikuwa anijui? Na wote alhamdulillah wamenisahau. Nina faraja kwenye moyo wangu kwa kuwa nilikuwa nachukiwa, ila nimefanya yote baada ya mama yangu kunigundua IG mimi ni nani. Nilitukaniwa ukoo wangu wote na kitu ambacho leo siwezi kukubali. Jamani, tuacheni utimu. Mimi timu kongwe, hata Juma Lokole anifikia hata nusu robo, ila tukumbuke kuna maisha nje ya Insta. Nimepanga kumpa mtu akaunti yangu for free of charge. Naumia mimi jamani nikikumbuka kuna kifo. Wallahi nimetubu na naomba wote niliowatukana wanisamee. Shoga yangu, dini yangu ya Kiislamu mimi naipenda mno, japo baba yangu Mkristo, nimechagua Islam na nimeipenda mwenyewe. Jamani, narudia tena, tuacheni utimu. I love and I miss you all. Rest in paradise my team member, japo natamani ningewahi kukujua. Kwa hiyo unaona hata hao watu ambao wanaunda hii timu ni kwamba hawamfahamu Wema, lakini hata wenyewe hawajai kufahamiana, wanakutana tu kwenye mitandao. Kwa hiyo huyu yeye anajuta, yani ni kwamba inafikia kipindi mpaka anatukaniwa wazazi wake, familia yake. Hivyo hapa anaomba msamaha, anasema hata hii akaunti hii hapa ambayo ilikuwa ni kama fan wa Wema kabisa, alikuwa ni kama famu wa Wema, ni kwamba anataka kuiuza for free kabisa na anataka kumgaia mtu kwa sababu hataki tena utimu, kwa sababu haijui kesho yake na anajua huko mbele kuna kifo. Je, atawajibu nini kule malaika kule mbinguni? Huyu hapa anasema pale wanapoonyesha upendo na nyie onyesheni upendo, wakifa ndo mnaonyesha upendo wa Insta, mnafeli sana. Watu wanawashabikia miaka 6 7 na kuendelea, hata siku moja hujawahi hata kulike kwenye peji yake. Tunajichanga vimia mia vyetu kukuonyesha upendo, lakini hamuoni. Wachache ambao wapo karibu yenu ndio mnaona upendo wao. Jifunzeni kujua upendo wa mtu kabla hajafa. Kwa hiyo hili dongo ni kwa Wema Sepetu kwamba unajifanya kuonyesha upendo wakati amekufa, na hapo unasema haujawahi hata kumuona. Mtu anakushabikia miaka 6 7, miaka nenda rudi, anatoa pesa zake kwa ajili ya vocha ili mradi tu kukupromote na kuonyesha watu kwamba you are the best, alafu wewe huonyeshi hata ile namna ya kucomment, kumlike na kuonyesha upendo wako kwake. Leo amefariki ndo unaanza kusema we never met but I'm grateful for your love you showed to me. How? Inakuwaje sasa unakuwa unampenda, unathamini kitu kwa mtu ambaye hujawahi kumuona? Unaona? Huyu mwingine akasema ni naye ni timu Wema, anajiita Wema Nisi, akaandika baby ufanye mambo mambo jamani, tukutane, mie sitaki uje kusema we have never met. The God I know is a happy soul right now. This post must have made her journey to wherever her soul is happier. She loved you, she would have fought a whole village for you. Yani ni kwamba anamwambia Wema Sepetu sasa afanye mambo mambo waje wakutane, kwa sababu mwisho wa siku asije na yeye akafariki huyu Wema Nisi, alafu Wema Sepetu aje kusema we have never met. I say. Wengine wakamtakia tu pumziko la amani, lakini kuna mwingine nimeona comment yake anamjibu yule wa kwanza akamwambia hongera sana kwa kujitambua, unabeba mzigo mzito ambao hauna faida kwa Allah kisa timu fulani. Kwa nini usipoteze? Akaendelea kwa kusema kwamba kwa nini usipoteze muda wa kwenda kufurahi na yatima? Hayo ndio mambo ambayo hayatakusaidia mbele uendako. Mimi sina timu, napenda Watanzania wote ni ndugu zangu. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Wema Sepetu kuna kipindi hawa hawa timu Wema walionyesha sapoti kubwa sana katika event yake ile ya Ya Wema Sepetu event iliyofanyika ni mwaka 2018 kama sikosei. Unaona Wema Sepetu aka comment akasema I can't wait to see my lovers jamani, lakini mpaka leo hii hajawaona, alafu anabaki tu kusikitika kwamba oh maskini jamani, oh my, she used to leave sweet comment kwangu jamani, da, this broke my heart kwa kweli. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Wema Sepetu ataonekana hapa kama ni mnafiki, lakini ikumbukwe marehemu alifiwa na dada yake pia, alimpoteza dada yake siku za hivi karibuni, na huyo na dada yake pia alifariki kwa uzazi hivi hivi na akamwacha mtoto mdogo ambaye alikabidhiwa huyu Golda amlee. Sasa huyu ambaye alikabidhiwa naye leo hii ametangulia, kwa vyovyote ametangulia mbele za haki. Kwa vyovyote vile na nile familia ya Golda sasa hivi itakuwa kwenye wakati mgumu, ikizingatia imetoka kumpoteza dada wa Golda hivi karibuni na aliacha mtoto mdogo, lakini pia amekuja kufariki Golda katika ishu hiyo hiyo ya uzazi. Golda inasemekana alikuwa ni nurse na ni Mkenya, lakini alikuwa anafanya kazi Tanzania, na hata kifo chake kimemkutia hapa hapa Tanzania katika hospitali ya Mbeya huko ambapo alikimbizwa ICU. Sijajua taarifa kamili za msiba wake, habari za mazishi, lakini chochote kile ambacho kitanijia kuhusiana na hii issue nami sitakuwa mchoyo kwa kufikishia habari. Lakini kubwa zaidi, Wema Sepetu analaumiwa kwa nini hakuwahi, kwa nini yaani anatengeneza event zote, anafanya mambo yote, lakini hawajali hawa team lovers wake, hawajali hawa memba wake ambao wanajitahidi sana kumpromote yeye kama Wema mpaka ajulikane. Na unajua hawa mafansi ndo wanakufanya mtu, yaani bila mafansi huwezi kusogea. Of course tunaona kabisa mafansi ni watu ambao wanaonyesha support kubwa sana kwa mtu, wanamtetea na kupigania katika kila hali. Kwa hiyo ni muhimu sana nao kuwakumbuka. Sasa Wema Sepetu anaandama vitu mengi sana, lakini hata siku moja anasemaga tu I can't wait to see you, lakini hadi leo hii mmoja amefariki ndo anasema hivyo kwamba sijawahi. Ni kitu cha aibu kusema kweli, na ni kitu ambacho hakipendezi kwa watu ambao wanatoa hela zao za vocha miaka nenda rudi, wanakupigania wewe, alafu ndo hivyo mpaka mtu amefariki. Na sidhani kama hata yaani ulishawahi kumuona, afu mwisho wa siku ndio unajifanya unalalamika. Kwa vyote vile utaonekana mnafiki hata kama ni kweli ulikuwa na mapenzi ya dhati kwa huyo Golda. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Una kipi cha kumshauri Wema Sepetu na una kipi cha kumwambia Wema Sepetu? Lakini pia unaruhusiwa kudrop comment yako ya pole na kumtakia pumziko la amani Golda. Mimi nasema Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Utadrop comment yako kumwombea heri marehemu Golda, lakini pia na pole kwa familia nzima. Sina la ziada, ni kutakia wakati mwema.